Ni mapenzi yangu pamoja na wenzangu tunaofanya kazi kwenye timu ya 4A9. Tumetafakari kwa kina, tumeona wenzetu wengi watasherekea kutokana na mtazamo wao. Mtazamo wetu kama timu ya 4A9 kutoka kwenye kliniki yetu inatambulika 4A9 Africa Trust, tumeamua kuwasaidia ndugu zetu waliopata bahati mbaya wakagundulika na wanaishi na VVU. Angalau kwa kiasi kidogo watachangia kiasi fulani, nasi tutachangia kiasi fulani ili waweze kupata dozi kamili, ambao wakitumia dozi hiyo watapata msaada mzuri katika kuimarisha afya yao. Naamini walio wengi watatumia fursa hii, hasa wagonjwa wangu wale ambao wanataka kutumia dawa lakini kipato chao sio rafiki, wanaweza wakatumia nafasi hii kuhakikisha wanaimarisha afya yao na kila kitu kinakwenda vizuri. Nafasi hii inaweza ikatumika wale ni wagonjwa wangu na wasiokuwa wagonjwa wangu, wanaweza wakaitumia fursa hii ili kuweza kujipatia dozi kwa kiasi ambacho kinaweza kwao kikawa ni rafiki. Swala la afya ni swala gumu sana, linahitaji kipato na watu wengi kipato chao sio rafiki. Itumieni fursa hii ambayo itaanza siku ya Alhamisi, itaisha siku ya tarehe 1 ambayo ndio siku ya ukimwi duniani. Watu wengi wamepoteza ndugu zao, familia, kila familia imeguswa kwa namna moja au nyingine. Ni wajibu wetu kushirikiana nao kwa kutafuta suluhisho ili wapate taafifu ya afya yao. Wajibu wako ni kutumia 0752819047 kama unataka mchango huo au msaada huo, au 0713646691. Salamu hizi au taarifa hii ikikufikia, chukua hatua madhubuti. Msaada huo utaanza siku ya Alhamisi, utaisha tarehe 1 ambayo ndio siku ya ukimwi duniani. Tunatumia fursa hiyo kuwasaidia ambao wanaoishi na VVU ili nao wapate taafifu ya afya yao. Kipato chetu sio rafiki sana, lakini tumeamua kushirikiana kwa kushikana mikono kuona namna gani tunaweza kusaidiana, kila mtu hali yake ikawa rafiki katika safari yake ya maisha. Sisi kama timu ya 4A9 tuko pamoja na watu wanaoishi na changamoto hiyo kwa kuona namna gani tunawafariji, namna gani tunawasaidia ili wafikie katika lengo ambalo na wao wanalitarajia. Inawezekana kabisa kwa asilimia zaidi ya 100 kuishi bila mstari mmoja na ukabaki mmoja. Na kualika katika YouTube yetu namba 1 na YouTube namba 2 kufuatilia ili uweze kuona namna gani binadamu wenzako wanaishi bila mistari miwili, wanabaki na mstari mmoja. Kuishi bila mstari mmoja inawezekana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki timu ya 4A9.